Yes, welcome back my people. This is Mc Wamaji na karibuni sana. Na this video nataka kutengenezea those people wenye wanafanya interview pale Kasarani, wenye walianza jana na inaendelea leo, kesho hadi Saturday. Yes, wewe uko pale, wewe ni driver, either ulifanya interview, either ulipita ama haukupita. This video is for you. Don't skip. Just give me your 20 minutes only and then I will explain something here ambayo unafaa kuwa unajua whether ulifanya interview ama uliambiwa uende, maybe you have not qualified. Why am I saying this one? Because I'm the product of being disqualified at the beginning or at the first time. Is this a video that you really like to watch? Please remember to subscribe and remember to like this video. Share as more or as much as possible. Now, karibu sana, and I know Mowasalat iko pale Kasarani, and this is the chance that so many Kenyans have been waiting for. Ni one of the company ambayo inakuwaga hapa Qatar. Currently I'm in Qatar na I'm working with the Mowasalat, and I'm not doing this video for the sake of the company. I'm just doing this video to educate people. As I said in the previous video, I normally make videos sometimes to educate. Now we are here to learn, yes? Yes, so interview ilianza pale jana, and this is the chance so many drivers, so many Kenyans wanakuwa wameigoja because Mowasalat is one of the company ambayo imeajiri so many Kenyans, especially so many Kenyans, not even Kenyans, imeajiri Ugandans, imeajiri Ghanaians, imeajiri Filipinos, imeajiri Indians, Bangladesh hapana, but most of the Indians na Filipinos wako wengi sana. So hapo ukikuja utapata so many nationalities na wanafanya under one company ambayo ni Mowasalat. But currently sahi wako Kenya, they are doing recruitment, and this recruitment normally happens every year, most of the time January ama February, March ama May, April, May and June most of the time, na ikienda sometime wanakujaga August, sometimes wakipungukiwa wanaendanga December. So many Kenyans walijitokeza pale jana, and I got the informations from one of my friend ambaye bado alikuwa pale na akakuwa like okay, amekuwa disqualified. And this video nimetengenezea ule mtu alianguka ama aliambiwa haja qualify, na bado nimetengenezea yule mtu amequalify. What are you going to expect? So don't skip this video, please. Just give me your 20 minutes and I make just these informations for you if maybe you are not aware about it. Now, Mowasalat most of the time huwa inakuja Kenya every year kurecruit, every year kurecruit. Na most of the time huwa unakuta wakati wanakuja hivi they need a massive recruitment. Si kama hizi agency zingine ama kazi zingine unasikianga mtu anatekana watu 20, watu 20. Sometimes unaweza sikia they need a mass recruitment of 500 people. Sometimes 300. Kama time during World Cup they needed 2000 plus people. Yes? So it depends. Even though when there is an event, they normally do so. And why are they recruiting right now? Because there is Asian Cup that is ahead of us. There is so many events that is our proceedings. And also, the other people also kwa hii kampuni bado wamelimalima kiasi miaka kadhaa, na sasa wanasema every year kuna kuwa vile watu wanakuja hivyo bado kunakuwa na watu wana exit. Hapa ni kukuja, ukipata yako kadhaa unachomoka. So why so many people walianguka kwa interview? Let me start with these people. Let me start with these people. And I will explain one by one because and I will also give my example because once at times mimi pia I was disqualified wakati ninaelekea kuelekea to the test. Nilikuwa nimemaliza hizi zote theory, nikamaliza practical, nikaulizwa maswali physical, nikaenda nikakaguliwa license, lakini hapo kwa license watu wengi wakakuwa disqualified. I understand that so many people yesterday they were disqualified, and nowadays Mowasalat wameanza kuwa somehow strict, ama agencies zimeanza kuwa strict. Before hata watu walikuwa wanakuja massive, hauna hata agent, unakuja tu, bora tu umequalified, unapeana pepa zako na unaenda. Yes, but I think from yesterday wakasema if you don't have any agency, just exit ama utafute agent ukuje under agent. Because why are they doing this? It is easier for every agent ku Kudeal na watu wake na kufanya vitu zikuwe rahisi, because when you are individual there is too much congestion, so many misunderstandings na vitu mingi sana. But mkienda in a agency, na I will refer sometime or next time, go with agency, try to find agency uende upate ndio vitu zenyu ziwe processed very fast. Now, so many people walikuwa disqualified. The only people who are lucky ni wale wako na license. Wale wako na license ama walikuwa ex. Ex ni mtu alikuwa huku akaenda nyumbani akakaakaa anakuja tena. Hao hawanaga shida sana because what they just needed is wajitokeze pale mbele na waende wafanyiwe test ama medical test. Now there are things that many people failed to. Number one, these people most of the time ikikuja ni license huwa wana specify wanataka BCE. BCE license. Wanataka BCE, sometimes wanaweza sema wanataka C, sometimes hivyo. Most of the time either C1 ama BCE. Most of the time they really need BCE. Number two, most of the time watu wengi wanakutanga wana ni patience ama kutoelewa questions. For example, kuna theories. Kuna those questions that you normally find hapo kwa theory. Na most of the time tunajua maybe mtu alitoka shule kitambo na you're not expecting to learn ama kuulizwa maswali kama hayo. Maybe wengi wako wanashindwa kuunderstand Kiingereza. And you find that kuna hizo questions with the answers. Of course they provide answers, but most of the time those answers, they are like neither nor, either way. Have you ever find such questions? Unaulizwa swali alafu unaambiwa, if you find a pedestrian crossing a road, are you supposed to hit him or are you supposed to hit? Neither or, either or, eh? No, true, false, vitu kama hizo. And you find that maybe the time is limited na unakuta vitu kama hizo zinakuchanganya sana. So many people, hiyo test inakuwa very simple test, but watu wengi wanaangukanga sana. Yesterday I had a friend and yeye alikuanga huku. Vile alikuwa huku, alikuwa kazi ingine tofauti na driver. Wewe umeenda pale, you know very well, and you know most of the time CV doesn't speak the truth. Wachache sana CV inaongeaga vile wamefanya. Most of the time you will draft, we draft. Even I myself, I drafted. Most of the time you find that so many people draft the bora iingiane because they cannot know 100% true of you. Yes. Unakuta huyo jamaa alikuwa huku, so venye alifika pale akaambiwa wangapi walikuwa Qatar ni X, lakini hakuwa kazi ya driver. Of course yeye akakuwa pale na akasema, "I was not selected." Si hakuselectiwa na of course yeye alikuwa kazi ingine beside driver. Why were you disqualified? Mbona huyu jamaa alidisqualifyiwa? Number one, because those people, they have known that wewe ulikuwa huko but you don't have the experience of driving. Remember, these people, they go with the experience. Most of the time minimum ikuwe 3 years. Hata kama ulifanya umeendesha gari 10 years, 20 years, has no issue. But at least waonyeshe umekuwa ukifanya ile kazi ya driver. Yeah? Even though if they try to, ni ngumu sana, but if they try to go to the system watakupata ulikuwa wapi. But that one does not mean that you can disqualified. No, you have to use your IQ to ensure that those people, you have to show them you are a pure, pure, pure driver. Yes? And don't give up for those who didn't qualified. Wengine wakaambiwa ni CV, wengine mkaambiwa agent yenyu labda haijajulikana, haiko registered. Na it's very disappointing. Umefuatilia all those months waiting eagerly, na huyu agent amekuwa akikwambia ni mimi niko na hiyo kazi, mpaka anakuzuia usiende mahali kwingine, only that to find that hiyo siku hata hatambulikani. You can imagine that pain. Unaambiwa mnakuja hapo na makaratasi zako, unakuta kwanza huyo agent ni kama sasa yeye ana beg achukuliwe makaratasi zenu. It's very disappointing na ni very very disappointing. I know this because what happened during 2022, I'll just give you an example. Yaani agent mwenye wewe unaamini ndiye walkover wako, anakuja hapo hatamburiki, anafukuzwa, anapeana hata makaratasi zake kando ya chini ya maji. Unaanza kuwa na ile kutetemeka, unashangaa sasa huyu ndiye anakwambia goja sijui nini. At the end of the day you find yourself disqualified. So try to connect next time with the agency. Usikuwe tu na agent mmoja, just try to find at least 3 or 4 agencies, na unajaribu kufanya more researches, because kama for example kuna agency najua ilipeleka watu pale na Kukakuwa na issue kidogo, and I'm giving this example with experience na the reality of the information that I got. And I don't want to say the agency, but of course kukakuwa na mambo mbili tatu na mambo ikakuwa haikuenda vile watu wali expect, na watu wengi wakakuwa disqualified from that group, unaona? So it really happens, it really happens. And of course hao watu wote unaona huko hamwezi chukuliwa wote, lazima kutakuwa na wale wana, they know the number they want, they know the number they want. Kama wanataka 3000 ama 200 ama 400 ama 500 people, they have to ensure they have got their best. And also you yourself, you have to ensure I've done my best. So if it is documents, make sure your documents are up very running very well. Documents, license yako iko sawa, iko renewed. Hata kama imebakisha siku moja. I know there's a guy whom we went with, license yake ilikuwa ina expire, ili expire kama jana. Kama jana. And there was an issue with the NTSA na kulipa hizo mambo na not NTSA, kulipa hizo mambo na renewal ya za license by then. Na hakuweza kumanage, akafikiri labda itakuwa ignored. They don't ignore, they are very really checking on that. Angalia license yako kama iko renewed, angalia CV yako vizuri kabisa, and also ensure that you're very sharp. Any question usijikoroge pale, because they normally ask even oral questions na zinakufanya ukuwe disqualified. Number 2, etiquette. Etiquette ni kitu ya maana sana. Usiende pale, enda tu na heshima yako. Kama hiyo siku wewe ni mtu wa cafe, cheza wewe. I know those people even they smoke. Even now examiners wanakujaga, they really smoke. But wewe umeenda hapo na harufu ya pombe. I know my friend who alikuja hapo ni mlevi. You can imagine mtu amekuja interview sorry, amekuja interview, amekuwa akitafuta kazi na unakuja hapo ukiwa mlevi, honestly. Unanuka pombe, uko na bad breath, surely. Na unajua of course Mwarabu akikuangalia hivi, Mwarabu anaweza kwambia hata unanuka nini wewe hivi tu, by he can judge you with the physical. They are very good people, but anaweza tu kujudge very easy. So just be smart, be presentable. Wait, na sisemi ati weri waliangushwa ni kuto nini. I hope you understand my point. I'm just giving you these tips because of the some of the things I know. Number 2, kuna mtu alikuwa very pure, ako sawa kabisa, na labda agent ndiye alimfail. Next time, don't give up. Try to connect yourself with at least more agencies, na ujaribu kufanya research na agency gani ambayo unajaribu kufanya research. Like, try to find a friend hata mwenye ako hapa Gulf countries kama Qatar. Hiyo time unajaribu kutafuta ni nani atakaye, yani mwenye unajua ako na information kuhusu the recruitment. Yes, so that usiangukie agent ingine hapo, usirely tu na mmoja. Juu unaweza enda hapo ukute, hey, we distribute your CVs wisely, kuwa mjanja, peana huku, peana huku, peana huku. Hata huyu akiambiwa aende, jina yako iko huko kwingine. You must be wise. Ukiewa huku unapeana huko kwingine. Yani you give out your CVs to all agencies na unajua they are very confirmed. So huyu akiambiwa hayuko, huyu anaenda. Wewe jina yako bado iko na ule agent, anasema anakutambua, anakutambua. And you find yourself wewe umerusha tu mishahara yako, and of course huyu akiambiwa hayuko sawa, wewe unakuwa sawa. You must be very wise because it's a golden opportunity. Number hiyo ingine ni almost during the test. Test niliongelea kwa video yenye nimeweka hapo juu, na most of the time nakutaga watu wengi they don't have much experience. For I myself, I knew mimi ni wale watu tulifanya license na hatukuwahi pata mtu wa kutuajiri Kenya. Mimi I have never, sijaendesha gari ya mtu Kenya hivi. Sijawahi ajiriwa kuendesha gari ya mtu. And what I did is that I did more practices. I did more practices. When it comes to physical, I perfect myself. Ensure that you perfect yourself. Avoid tensions. I know there are still few days to go for those who wenye bado wanang'ang'ana, and avoid much tensions. Make sure that wewe ni wewe. Have enough confidence. Yes? Have enough confidence. Because those people, si ati wanaangalia how speed you are, how speedy you are. No, they just want to check wewe unabadilisha gia aje. Wewe ukiambiwa ni kustop, una stop aje? Because hapa unakuja kubeba watu. Na hata hizi basi za huku most of the time unakuta hata unabeba mtu mmoja the whole trip. Huku si kama Kenya, unabeba mtu mmoja, gari zingine ni za stima, Very delicate. Gari zingine ni za gas, unaweza angukia basi ya gas, eh? Unaweza angukia basi ya shule, and you have to be very careful when it comes to kubeba hata watoto. So even passengers, you have to be very careful. So kama ni gari yako, just be gentle. Check your side mirrors. Check your side mirrors. Examiner kwanza, ukipata polisi anakuangalia tu hivi, akiona vitu zenye unafanya hapo anakuambia shuka hiyo gari. Because why? You are not prepared. Wewe unaingia hapo tu brrr. Gari umepata ikiguruma, wewe unapata gari unaizima. Why are you unazima kwa nini? Ukipata hiyo gari ikiguruma, you have to make sure umeiacha kiguruma. Make sure it is on neutral level. Make sure iko on neutral level. Make sure clutch yako una balance vizuri. Wengi wanachomaga clutch. For those who went for the test, hiyo gari ikienda mara mbili tatu ishaanukisha clutch already, ishaanza kuungua. Wanaitisha ingine because you are not even able to balance. Yes? Another thing is about side mirrors. Check your side mirror. Safety belt. Ukiingia kwa kiti hivi, let me give a just a 1 minute, I take this one. Ukikaa kwa kiti, number one, adjust your seat. Isikie hiyo kiti iko sawa. Umeangalia nini, clutch, brake na nini. Sikia kiti yako kama iko sawa, because hauwezi endesha gari ikiwa hivi ama hivi. I know you know all these procedures. I'm not just giving out, I'm just pitia. Then make sure your safety belt is very fast. Si tutashinda tena hapo ukijipanga. You have to be very swift, very swift. Weka safety belt yako, make sure imeingia na make sure umeangalia side mirror. Sometimes they can even twist side mirror. Wewe ukuje kama umeendesha gari yako na side mirror iko on wrong side. So of course huyo mtu ataona you are not very observant, because observations is the key. Angalia side mirror zako ziko sawa, ensure kila kitu iko sawa. Gari yako kama inaguruma, kanyanga clutch yako na make sure amekwambia go. If hajakwambia, usiende kama umechukua gari umegurumisha. Muulize ready? Yeah, you can ask her ama umuulize him, kama ni most of them they are men. Muulize, can I go? Okay, I'm ready, because most of the time nakutaga hapa Kiingereza ni ile mbaya. So ni ile Kiingereza ya nursery. Akikwambia ready, ready. Kanyaga clutch yako, weka gia, toa hand brake, wewe enda endesha gari yako. Ukiambiwa simama, kanyanga clutch yako, brake pole pole, weka gari neutral, weka hand brake, toka hapo. Hiyo story imeisha hivyo. Some of those steps zenye unaambiwa, na I know kuna wale walikuwa prepared, na unaweza kuwa prepared but ukuje uanguke kwa test. Yes, it really happens. Now, so be very swift. Now, don't give up. Mi nakumbuka sometimes back 2021 nilifika kwa laini na nikaambiwa I've been disqualified because of hata sijui ilikuwa ni nini, very minor issues ilikuwa kwa license. License yangu ilikuwa ina expire the same day but few hours. You can imagine, the same day but few hours. Ilikuwa ina expire the same day. Wakasema no, this one is, that's why nakwambia prepare your documents very well. Ensure it is very valid. It's valid. Ipe hata 6 months or 3 months. Most of the time unakuta hata ikisema ni 2 months, because hapa hutakuja kama umechukua, wanasema labda ita expire hata kabla hujaanza gari, hujaanza kuendesha gari. So make sure it is very okay. Na nikakuwa imagine nimepita all theory test na maliza kuangaliliwa niende kwa gari naambiwa I'm disqualified. Sasa kitu ilikuwa inaniuma ni kuimagine ama wazee na kwanza ni kama nilikuwa peke yangu kwa laini. Hawa watu nimewaacha wakaenda kupanda ndege. Surely. I didn't even believe myself ati all that process nimepita, nimekuja kuwa disqualified almost to the point. Almost to the point. Imagine umekuwa prepared all those months, unakuja kuangushwa na kakitu very very tiny, very very tiny. Wacha hata kwenda kushindwa kuendesha ama kwa kunini. Very very tiny. Kuna mtu tena anapita hapo pote, theory inamgonga chini. Kuna mwingine anapita hapo etiquette. Mwingine ako sawa. Hata I know my friend who drove Super Metro, aliweka Super Metro yake pale. Yeye akakuja na ile kiherehere ya kubadilisha gia hapo kama githeri. Unakoroga gia, unakorogea nani gia? Upo hapa hakuna gari manual. You will never drive a manual car here. A manual bus, sorry, here. There is no manual. Though those buses are automatic. So wewe unaenda hapo na kiherehere yako na kamkono kamoja hapo. Eh?
Unaenda Kimanyanga, unaenda ya nani Kimanyanga? You must be very swift, that's what I'm saying. So, anyway, yeye kwanza aliweka basi ya Super Metro hapo, alikuwa squad na akakuja akaanguka. You can imagine. So it normally happens like that. And I know kuna ule mwenye ako sawa kabisa na ulikuwa disqualified, sorry and try next time. Don't give up, because Mowasalat normally do these things every year. Every year inafanyanga hii recruitment. Every year inafanyanga hii recruitment. Hapa lazima watu waende na lazima watu wakuje. Of course sometimes huwa wanakuta they might shift, labda next time wataenda Uganda, next time labda wataleta Wagana. They normally try to balance. Sio kila siku, sio kila time wanakuja Kenya. Sometimes wanaweza kuwa na recruitment lakini haiko Kenya, iko labda Uganda. Sasa unasikia hata wataleta wa Tanzania. Sometimes labda itaenda Ghana. So wakati imekuja hapo, take it that opportunity. Try next time, yeah? Try next time. And those people wanakuwa very tricky when it comes sasa ni kurudia. Wakati tuseme umejificha mlango ya nyuma ni ngumu sana, mlango ya nyuma ni ngumu. Mlango ya nyuma ni ngumu sana. Ukipenya sawa, na ni ngumu, ni ngumu. Those people are very sharp. Anaweza kuona hivi ufikiri hako kumaka. Ukirudi, I saw you my friend. Show me your, you know, it is like that one. And from here, let me now talk to those people wenye walipata qualifications, ni wenye walikuwa qualified. Na congratulations kama ulikuwa selected ama ulipita interview ama utapita interview for the remaining days, and have a positive mind. Be among the best candidates. Be among the best. Give your best. Weka Mungu mbele. Hizo siku zingine, vitu zingine zote, hii mwaka ni yako. Sasa wewe, for those wenye wamekuwa disqualified ama umekuwa rejected ama nini, usikufe moyo. Najua Kasongo anasongoa mambo mingi sana. Mambo imekuwa tough sana. Mambo imekuwa tough. So everybody is looking for an exit point. Na kama ilienda hivyo, usijali, God will open another door. Try another opportunities, but don't give up. Hata mimi 2021 niliambiwa nikasonga, and I came 2022 when there was a massive recruitment of World Cup. Mimi hata sikuwa najua mambo na World Cup. I'm not a fan of football, but of course mimi nilisikia kuna recruitment na I was very much this time I prepared 6 months before. Everything was kila kitu. Kama ni practice, I did the best. I tried all my best to ensure that hiyo time nimeipia. Even though nilikuwa na tension, juu mimi ilikuwa mara yangu ya kuendesha basi. So unashika steering, unaletewa basi zingine. Anyway, God did it. Yes. Alafu tukamaliza, tukaambiwa sasa tena interview ya kwanza, ya pili tukaambiwa polisi wanakuja kutufanyisha. So sisi tulifanya interview mara mbili. Vile mmemaliza leo, msikie after 2 weeks mnarudi tena Kasarani, wale walipita mnarudi tena kufanya interview nyingine. Na bado hiyo ukianguka kariwari. Kariwari haihesabiwi. So only God stand with us and me. I know my personally. So for those who passed, congratulations and welcome and to join this big team, that is Mowasalat Boys, and thank you for that. But also, do you know what? It is not even really guaranteed you kama ulipita interview kama utakuja kujoin Mowasalat. This is for 1 or 2 percentages. I mean, ile kwa sababu nimesema hivi, two people can, ama 2% of this, 2% of the people might be affected here. Ukipita interview uko 98% utafika. 2% iko wapi? 2% itakuja kwa medical. My friend, usirevenge useme sasa ninaenda 2 years na huku hakunaga nini. Unaenda kufanya ile mambo yako, uume yenye imerogwa. My friend, hapa medical unaweza pita medical Kenya, hapa you have to do another medical. Ukifika hapa you have to do another medical. You have to do another medical here. So unaweza pita ya huko, hapa ukuje uanguke. I know one of my friend, he was very fit in Kenya. Kufika hapa sijui kulienda aje. Ikasoma laini mbili. So be very careful, be very clever. Be very clever. It is very possible. Medical hapa you cannot even negotiate. Hiyo Hata kama unaendesha gari inasimama hivi na miguu mbili, and no one can, wezi, hakuna mtu anashinda Mwarabu kudrive. You know, even they drive gari ikiwa na two wheels on one side, you know how they do. Hakuna mtu anaweza shinda Mwarabu kuendesha gari. But when it comes to medical, you cannot negotiate. Medical, you cannot negotiate. Na hiyo ni mambo ya Mungu na wewe. Jiweke vizuri, ensure vitu kama vile TB, hizo ni vitu zinaweza kuangusha. If you had a TB before, some of the traces za hizo nini haziishangi sana. But pray to God that God anaweza kuficha. Hata kama maybe ilikuwa maiko, inaweza kuficha. But hii ingine, hiyo nayo akasusua mwezi ongea. Hiyo we cannot speak. Ensure that you keep yourself safe. We kama uko na familia, ng'ang'ana ukuje utafutie familia yako hapa. Hiyo story ingine ya kusema ninaenda kamwisho, wacha nitafute ule girlfriend wangu. Unaweza kuta na yeye alienda Kileleshwa jana, mambo ikachemuka. Yes? Here medical you cannot negotiate. You cannot even negotiate. They cannot even listen to you. Yes? So that 2% inakujanga hapo. Huku unaweza anguka interview, maybe uhurumiwe ama urudishwe. It can be either way. It depends on the moods ama season. Kuna wale wanaangukaga akikuja hapa tena anaanguka shule tena. Anakuja because here you have to come back and do another school. Lazima urudi shule hapa because hapa rules and regulations are different. Here we keep light. Huko tuna keep left. Here you keep light and some rules ziko. When it comes to road safety hapa sasa ndo utajua umekuja university. They give the best. Karua give the best. They give the best in terms of driving. Na hapa hakuna shule inapita Karua. Karua is the best. Even though shule za driving school ni chache sana. We have Daras, we have Karua, we have ingine inajiita Qatar driving schools. They are less, not even more than 5. They are less. Na kama zimeenda sana ni 5. So hapa shule si ati zinafunguliwa kama Kenya, ati ma driving school ni mingi, no, they are less. And license here is very expensive. So they take that chance as a golden opportunity. Once umekuja hapa na umequalify hapa, you are ready to go. The license is a gold here. It's very expensive. Hapa kufanya driving ya basi, it is 3,700 to 4,000 Qatar riyals. That's around 150 Kenya shillings and even more sometimes. Na inachukua even more than 6 months. Sometimes can take a 6 months. Na utakuta utapangwa classes either after 1 month, after two. So you have to attend classes hapo in between 6 months. They cannot give you. But ukikuja na kampuni, it is very easy. They push it very fast. Within 3 months, you have your license and you have been qualified. Because here they give you, you have to come back again to school, usome tena, ukue a competent driver, a very, very smart driver. Yes, very, very a smart driver. Yes, ukitoka hapo unakuja very sharp. Ukikuja hapa urudi mtaani, sasa unaonaga watu wakiendesha gari unashangaa, hawa wanaendesha gari aje? Yes, because ile skills utapewa hapa, unaenda nyumbani mpaka utaogopa kupanda Uber. Utaona Kenya, that's why every day hakukosagi accidents. Utaenda Kenya, that's why utaona enyewe carelessness driving ndio ilikuwa shida, because here there is no reckless driving. Reckless driving is not allowed here. Ukiendesha vibaya, wewe mambo yako ni noma sana. So that's how it is. So if you have passed and if you will pass and you will pass, make sure medical yako iko fit. Ensure uko sawa kabisa. Ensure haujaenda sana. Huko kwingine ni Mungu. I know kuna one of my friend alikuja and kumbe yeye alikuwa amedonate kidney kwa sister yake long time ago. Hata sidhani yeye alikuwa anafikiri that can be an issue, but when alikuja hapa medical hapa, they give it also the best. They provide the best medical camps. Hata ukikuja hapa, si uende east na west na center, bado after every year another medical, after every year another medical. Wakikupata na ile kitu, wewe ni kariwari, unasonga, because they cannot keep you when you are sick here. Yes, so keep yourself safe and that is it. So thank you guys for watching me. I know maybe kuna tips nimeacha mbili tatu. I know Kuna mambo mbili tatu ama maybe zingine sijazitaja, but I just really like it to share this video to you guys, and I wish you all the best. I wish you all the best for the remaining. And if you didn't qualify, I'm very sorry, and not even very sorry, but try next time. There is always a next time, and God's time is the best. Mimi kwanza hiyo 2021 venye nilikuwa disqualified, nilikasirika sana. Nilikuwa nasota naambia Mungu, si unaona ningekuwa Qatar saa hii? Unaona ningekuwa Qatar, sasa ninateseka ukiwa hapa. And God used to provide. Nilikuwa naona nikikula shida hivi nakumbusha Mungu, ulifanya nianguke interview. Eh? Nikipata shida mahali naambia Mungu, sasa hii shida hata ningeitatua kama ningekuwa Qatar ningeikata. Unaona? I used to blame a lot until God times came, and that's how I joined here Mwasa. And I cannot regret. I cannot even regret even a single day. Yes? So very soon you'll join here, and we are really happy that you'll be here. You will get out very soon, and wish you all the best. Wish you all the best. Take your time very well. Practice on those questions. Be very swift. Hiyo siku hata unaweza learn how those questions zinaulizangwa. Hata ukikutaga wale wanafanya nyuma wanajuaga hata maswali yenye inaulizwa hapo, because unasikia jamaa sha tips zishatokea huko katikati. Yes. So when you go for the interview, do it the best. Yes, do it the best, and you'll be among the best. You'll be among the best. So thank you for watching me. This is Mc Wamaji, and if you have not subscribed, guys, you just need to support me by just subscribing. And here we give normally tips on issues ama things that you'll find here, and things that you know, things that you don't know. And if you know more than me, well and good. You can write there in the comment sections. You are ready to correct me if I've done any mistakes. And we are here to learn for each other. Yes, we are here to learn and educate each other. So thank you, and see you in the next video. See you at the top.